Tunaanza na taarifa yetu kuu ambapo mzozo baina ya waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu na katibu wake Nicholas Muraguri ndio uliochangia madaktari kufungwa. Haya yamebainika kutokana na maelezo ambayo waziri Mailu aliyatoa mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya. Waziri huyu aliarifu kamati inayoongozwa na Wilfred Machage kwamba alipomteua Muraguri kuongoza kitengo cha mazungumzo na madaktari hakujua katibu huyo wa afya alikuwa akivikwepa vikao hivyo. Hayo yanajiri huku kukiwa na shinikizo za kutaka madaktari waliofungwa jela kuachiliwa. Shadrack Miti anaarifu.
At night.
Waziri wa afya Dkt. Cleopa Mailu alifika mbele ya kamati ya seneti ya afya na kuelezea matamauko na majuto yake kwamba mzozo wa utekelezaji wa mkataba wa CBA uliishia kufungwa kwa maafisa 7 wa muungano wa madaktari.
We shall do whatever is possible to ensure that we get back to the table with those leadership of the union. And this morning I talked to the chair of the negotiating committee of doctors in an effort to find out what is it we need to do moving forward. I conveyed my deep regret for that, is what has happened, but we also agreed that we need to see those leaders out to be able to continue with the dialogue.
Nayo maswali kuhusu kuwepo mtafaruku baina ya waziri Mailu na katibu wake Dr. Nicholas Muraguri yakasheheni, huku maseneta wakitaka kujua ukweli kuhusu madai hayo.
Had you appointed the PS also to be part of the negotiation committee? 2, is it true that the PS refused or did not participate in any of those meetings, and why?
It is not the intention of the ministry, and personally myself, and indeed the government, to aggravate this matter. There are circumstances which has led us to this, and the best thing which I choose to do is to focus on the issue, to get a solution, and wade through any other extraneous circumstances which might use up my energy to be able to get the doctors on the table.
Yapo madai kwamba licha ya Muraguri kupewa jukumu la kuongoza maafisa wengine kutoka Wizara ya Afya, hakuwahi kuhudhuria kikao hata kimoja cha mazungumzo. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika Seneti Wilfred Machage alimwagiza Mailu kufanya kila awezalo ili kuwawezesha madaktari wawe huru tayari kuendelea na mazungumzo.
I rule that you appear before this committee tomorrow at 10, accompanied with your peers.
Mustakabali wa maafisa 7 wa muungano wa madaktari wanaohudumu kifungo cha mwezi mmoja katika magereza mbalimbali unatazamiwa kubainika kesho pale kesi ya rufaa iliyowasilishwa na mawakili James Orengo na Philip Murgor itakaposikizwa. Tayari muungano wa matabibu KMA umefutilia mbali wanachama wa Muraguri na Mailu kutoka chama hicho. Shadrack Miti, KTN Leo.